Dadi, mi kesho kutwa nachezwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana ujue
kucheza unacheza wewe, nachezwa mimi, unachezwa wewe. Sasa mimi nifanye nini?
nachezwa mimi ndio. Mila zetu unavyozijua. Shangazi ameshakuja. Pasi na kuwa na ile kitu uwezo ukachezwa. Mimi nitapewa adhabu. Na unakumbuka ile siku kabisa nilikwambia kwamba dadi nivumilie, mimi nachezwa mwezi ujao, usifanye kwanza, lakini wewe ukaning'ang'aniza. Usingekuwa wewe mimi nisingekuwa napata shida sasa hivi.
Yaani hicho kitu ambacho wewe unakimaanisha au unachokizungumzia, hakuna mwanaume yoyote ambaye angeweza kuvumilia. Yaani haiwezekani kabisa eti mtu na mpenzi wake wao ni watu wa kuvutiana muda tu, tunavutiana muda tu. Huo ujinga siwezi. Na hata angekuwa mwanaume yoyote yule asingekubali. Kwa hiyo mimi sioni hata lawama ambazo wewe unanipa. Wewe cha kufanya, kama Ijumaa ndo unachezwa, toroka.
Dadi, maneno gani hayo ya kuniambia mimi? Eti nitoroke. Basi ungeniambia kwamba torokea kwangu uje kwangu. Sasa natorokaje mimi nyumbani? Naenda kukaa kwa nani?
Mbona akili wewe zinakutosha? Sinaongea naona akili. Yaani unawezaje kutoroka kutoka kwenu? Yaani ni pua na mdomo. Yaani unatoka nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu umeshafika. Au utatorokaje sasa? Na maana utakuwa mimi ndio ni mtu wa kubeba ninunue sasa support. Wewe unajisaidia ndani, kuoga unaogea ndani, kula unakula. Ina maana mimi sasa wewe mjingani.
Sasa baada ya kukaa tu waze kwamba jinsi gani tufanye nini, unaanza tena kunilaumu mimi.
Sasa kama wewe unaikwepa adhabu, toroka. Njia nzuri tu nimekwambia. Toroka, jambo dogo tu hilo.
Sasa dadi, nitatoroka nitaenda wapi mimi?
Haya, ni adhabu gani ambazo labda watakupa? Kukunyoa nywele kwa chupa, wanakuchoma kisu, watakuua. Kwani wewe ndio mwanamke wa kwanza kufanywa hivi?
Kwa anachoma huku nanilii moto. Sasa mimi kweli hizo adhabu zote nitaziweza? Siwezi kuvumilia hizo adhabu mimi.
Sasa sikiliza. Na idea. Umeona yule Masai? Na siku zote wa Masai hakuna dawa wanakosa.
Unamaanisha kwamba Masai anaweza akatupa dawa ambayo inaweza karejesha.
Ndio nakwambiaje? Tumuulize kwanza kama atakuwa nayo, tayari jambo lako litakuwa lifanyaje? Limeenda bye bye. Ah, ngoja. Oh, Masai.
Ye.
Yero subai.
Eyado.
Yaranana.
Fresh.
Come.
Nataka dawa, nataka huduma.
Garete sente.
Get the cent.
Jirani, ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Vipi Orumeki?
Safi.
Yeya.
Karibu baba.
Ye Orumeki.
Karibu sana Masai.
Hey, jua ni kali.
Sogea huku Masai, sogea huku.
Mbona ananiambia sogea?
Ah, usijali.
Naweza nikapandisha mori hapa saa hii.
Sawa.
Eh.
Masai.
Ye.
Samahani. Wewe ni Masai original au wale Masai wa kuchovya chovya?
Sio anasema original. Wewe ni na meno. Si ni hapo? Ye, ni original.
Kweli.
Yapo yote. 33. Tunakuaga tuna 33.
Kwa Masai mna 33.
Ndiye.
Ndio, Masai. Haya. Yaani hilo la tatu hilo, hilo la 33 nyinyi mmeliongeza nyinyi kwa dawa zenu.
Ila la kung'atia dawa.
La dawa.
Ye.
Sawa, Masai. Wewe umeoa?
Sisi hatoi, tunasalisha. Habari ya bwana natokea wapi tena? Kiroho. Sema wewe una shida gani? Ya mke, mchumba au unataka kuoa?
Hamna, yani kwamba mimi na mwenzangu hasa wanazaliwaga na ukuta. Wanazaliwaga na ukuta. Sasa mimi hapa nikauvunja ukuta sasa.
Hiyo ni kesi. Sasa umefunja nyumba ya watu. Mwenyekiti anajua.
Sio hivyo Masai.
Yaani Masai, mimi hapa nilikuwa bado sijafanya hivi. Nikiwa bado sijafanya hivi, nilikuwa nipo yani nimezibwa. Sasa huyu akaja akafanya hivi.
Si ndio nzuri? Kwa sababu kama ulikuwa uendi kanisani haupigi makofi. Sana huyu amekushawishi umeenda kanisani, sasa hivi mna praise the Lord. Mambo yanaenda sasa. Mungu ndio kitu anataka.
Masai, huyu ni mwanafunzi.
Ye.
Mimi
Unaona?
wa kiume, yeye wa kike.
Yaani huyu ana vinasaba vyake. Sasa kipindi ambacho akiwa amevunja ungo,
Kiungo ni nini tena Mungu wangu? Mbona wagonjwa wanachanganya? Unaongelea mapishi kitu gani hero? Si unyoshe tu bana. Huyu alikula samaki mwiba amemkaba.
huyu wa kike, mimi wa kiume, kwamba tulienda sehemu kwenye kitanda hiki, mimi na huyu tuka
Mkafanya maombi. Sasa ninamisi wapi? Mbona kama hii kitu naipata siipati? Hebu nyosha kwa direct kama reli. Najua hapa imepita treni, hapa inapita gari. Wewe tatizo lako nasunguka ubuyu.
mwambie
Masai, nisikize kwa makini. Mimi hapa ni msichana.
Nakusikiliza.
Nikiwa bado msichana nakuwa na bikira. Sasa bikira amekuja kaivunja huyu, na kesho kutwa nachezwa, na ukichezwa hauna hiyo kitu unapewa adhabu ya kuchomwa moto. Sasa mimi nataka sasa dawa ya kuirudisha. Huyu ndo alivunja, huyu ndo alivunja.
Chanunua mpya. Sasa sikiliza, kama ni kitu amefunja, kwani haipatikani tena? Nachanga hela, nenda dukani unanunua mpya unarudishia pale. Inakuwa hakuna kesi.
Masai,
Au wasasi wako anataka nini?
bikira imevunjika, bikira.
yaani sisi tunataka bikira
Kwani hiyo bikira anakaa wapi?
eti.
Ya, sio unaongelea ile kitu ambayo nani inakuwa kama unapata damu wachanga wanaita kisusio. Ndio unazunguka ubuyu toka saa zote.
Hiyo hiyo sasa.
Kia haya sasa unataka ufanyeje? Ndio unataka kutoa, unataka kuweka au unataka kufanya kitu gani?
Tunataka dawa ili tuweze kuirudisha, ili Ijumaa achezwe tu basi. Akishachezwa tu basi. Tuko
Kia na kweli mmewahi. Maana hii dawa unataka utumie siku mbili, ya tatu ndio naweza karudi. Kwa hiyo ungekuja kutafuta mimi Alhamisi. Ijumaa nakuta ndio naanza kusiba lakini bado haijasiba. Ipo. Haipo, ipo, haipo, haipo.
Kuona maanisha dawa ipo.
Kia dawa napata masaa nakosa dawa.
We!
Yeah. Sina kwa tu mchawi ni hela.
Yaani Masai, mimi unajua nyinyi mimi nawaamini. Hakuna dawa Masai anakosa.
Hiyo ni kweli.
Nitaka nishangae.
Taifa na dunia nzima wanajua.
Hii kitu ndogo hii ushinde wewe kutoa.
Kwa Masai hiyo ni ya kupaka au ya kuoga? Anipa sasa hivi nimeze. Leta sasa hivi ninywa sasa hivi.
Kama ya kumeza nikanunua kabisa maji.
Ngara yao washakuwa madaktari. Sasa wewe unajuaje ni ya kumeza? Je, ni ya kupaka au ni ya kufukisha? Na siko za aina nyingi. Ni hapo tunawaambiaga mtulise mtori, nyama iko chini. Wewe una shilingi ngapi?
Wewe sasa ndio muuza dawa, utuambie kwamba waga ni kiasi gani? Maana leo kicheti chako hujatoa, mnatoaga vipi cheti?
Je, unataka cheti? Nikikutolea cheti tu inaongezeka after shot.
Ah, basi basi. Tutashoot.
Nikikutolea cheti tu inaongezeka hela ya kumuona daktari.
Basi, basi, achana na cheti.
Hiyo inakuwa ni 20,000.
Sawa. Wewe niambie bei gani?
Sasa hapo kwa sababu umenisimamisha nikiwa naenda ofisini, hapo utakufanyia 30,000.
30,000. Ah, 30,000 fresh.
Mpe.
Au nikupe sasa hivi?
Ngoja, sikiliza, unajua nimeropoka kutaja eh. Pale kwa sababu umenisimamisha, hiyo ni dharura, ni kama emergency. Itabidi utoe 40,000, 45,000.
Masai, hizo sasa ni tamaa.
Sio tamaa.
Wewe umesema 30,000. Tena hiyo kasi umehesabu tumekupa na muda. Sikiliza, mimi nakupa hiyo 30 sasa hivi.
Bali nimejichanganya.
Tupe dawa, tupe dawa, wewe mpe dawa.
Nimejichanganya hapa, hii mtu ina hela nataja sasa. Sikiliza, utaongezea 5,000 tuishi kindugu. Utaki naondoka.
Ah, basi.
Sasa.
Sawa. Tupe basi hiyo dawa. Sasa ni ya kupaka, ya kunywa au ya kujifukiza?
Tupe hiyo dawa.
Si ni mimi najua. Umeenda kwa daktari unachagua wapi akuchome sindano? Ye.
Basi.
Kwani wewe ndio unataka bikra au ni hii msichana?
Ni huyu sio mimi bana, tuheshimiane na wewe. Si huyu ndo anakaa na bikra bana. Ah.
Hapo sawa. Nilikuwa nataka niwachanganyie wote mtumie dosi na wewe kwako irudi.
Shambani.
Okay. Sikiliza. Hapa 35,000 mbele. Hii mjumba ya nani?
Hapo waga tunakuja kukaa tu mara kwa mara.
Naweza kutumia kwa matibabu.
Haina shida.
Haya. Sasa wewe utasubiri itakuja, naenda kuandaa dawa kwanza. Sawa?
Sawa.
Na umeniotea kweli leo, umenikuta nina roho nzuri.
Hakuna neno.
Nikuchanganyia hata sumu hapana. Chapo da tunakuja.
Yaani siku kesho kutwa sinachezwa. Nikimaliza tu nakuja kwako tunayoyoma.
Tunayoyoma.
Inarudi. Inakuwa wewe Masai taratibu.
Je, unafikiri dawa ni juice?
Eh.
Lazima nakuwa na uchungu kidogo.
Endelea baba, endelea eh.
Au niache shimo kidogo?
Ah, hapana hapana, endelea baba, endelea.
Yote.
Ah, eh.
Isike yote.
Wewe hakikisha tuweka yote kwa sababu unajua Ijumaa. Ijumaa karibu. Jikaze basi, jikaze. Ah ah, Masai taratibu sasa. Basi endelea, endelea Masai.
Hiyo dawa niliyokupa inafunga kabisa, ni kama ukuta wa sege.
Ngoja kwanza nikupe hela.
Yeye hela kwanza unafikiri nasahau?
Kupe mihela.
Naweza pia mfukoni.
Zipo nyingi.
Sikiliza, ngoja hata kama ukinipa lazima nikague. Hapo sawa.
Sasa
Sasa sikiliza. Hakuna kufanya naye leo mpaka atoke kucheza. Ukigusa umetoboa uso wa buibui.
Haina shida. Naomba namba zako.
Ye namba 06 37.
06 36.
Ndio.
Sawa Masai.
Uni flash.
Na kuflash. Tiba yako nimeipenda.
Si ndio?
Hujatumia muda mrefu, mtoto ngoma imerudi.
Nicha sisi tumesomea huko Ulaya, tukaja tukasaliwa Afrika, tukasibia Afrika. Sisi tumegoma kwenda kupanda ndege.
Nakubali.
Tunasaidia watu kama nyie.
Huna baya.
Ana tuna kiburi.
Eh?
Ye.
Haina shida.
Sawa, utanipigia eh?
Haina shida.
Je, umeonaje hiyo?
Takutafuta. Hawa ndio madaktari sasa. Unajua serikali ikiamua kuwatengea wakasehemu kao na kuhakikishia watu hawataenda hospitalini, tutakuwa tunaenda kwa Masai. Sasa mbona kama hauna tena amani?
Dadi.
Eh?
Kwa hiyo inamaanisha kwamba unamwamini sana Masai wako?
Kakutibia naona sasa hivi dawa imekuingia eh?
Sikiliza. Yaani baada ya kuziba ukuta, kavunja nyumba nzima. Bora hata wewe. Yaani hapo umeshaliwa.
Unamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Nimeliwa mimi? Hey, Masai!
Ni vipi?
Rudisha hela yangu.